Ila hapa la mwisho, Mwijaku, mwage mke wako kupitia kamera na shemeji yetu, msisitize kaka yetu anasafiri, majaribu ni mengi. Unapenda kumwambia nini?
Nishamwambia tayari anajua.
Sasa ndo mwambie na
Ah, vya kwenye kamera tena hapana, nishamwambia. Ah, nishamwambia.
Ashaniambia.
Mwijaku na wewe labda
Mi nikuhakikishie tu na kwenda niko napambana. I'm doing this for you. Unajua wewe Marichui ninavyowapenda, niko tayari mimi kutukanwa, nyinyi ni muishi expensive life. Kuna watu wanakunyoshea kidole, lakini maisha unaoishi hawatoyakaribia. Perfume unaopaka kuna mtu ni mshahara wake ya miezi 6. Nafanya hivi ni kwa sababu tu nili promise kuwa I want you to be happy. Una sifa ya kuwa happy zaidi. Kwa hiyo nipo nasafiri kuhakikisha kuwa unaishi maisha mazuri wewe na Marichui. Na leo nasema mbele ya kamera, mbele ya kamera, kama kuna binti yoyote huko, kama kuna msichana yoyote mtu huko niliwahi kumwambia mimi nakupenda, niko tayari kuoa mke wa pili, na kuhakikisha na kudanganya na kuchezea, nitakumwaga, hutojiamini.
unafuta kauli mbele.
Na kuna wengine wajitokeza wanataka nikubebee mimba, na naziona DM zenu. Sihitaji mimi, nikihitaji mtoto nitakuja kwa mke wangu. Sasa hivi mtoto wangu Marichui nataka aishi maisha mazuri, kwa sababu tulisema akimaliza darasa 7 anakwenda wapi?
Marekani.
Marekani, na kwenda kumwandalia mazingira.
Mwijaku tu sawa.
Okay, Silent Ocean wanakupeleka Marekani na tunakumbuka mara mwisho ulienda wewe na Baba Levo ilikuwa ni China. Okay, sasa safari unaenda Marekani, tutegemee huko itakuwa ni hii ya kuonyesha bidhaa ambazo pia zitakuwa zinaletwa na Silent Ocean.
Yes, nakwenda Marekani sababu moja, kwa sababu Silent Ocean inasafisha bidhaa kutoka Marekani kuja China kwa siku 45. Kwa siku 45 hiyo kwa meli, lakini unasafisha pia kwa njia ya ndege. Kwa hiyo nakwenda Marekani kuwafungulia mipaka wafanyabiashara ambao wanatamani kufanya biashara bidhaa kutoka Marekani kuja Tanzania, wajue bidhaa gani zinapatikana Marekani. Watu wengi wanahisi hakuna nguo zinazopatikana Marekani. Kuna watu wanahisi hakuna viatu vinapatikana Marekani, lakini kuna kila aina ya product zinapatikana Marekani, unaweza ukaleta Tanzania na ukafanya biashara. Kwa hiyo Silent imenituma sasa, nenda kawafungulie njia, kawafungulie mipaka vijana ambao wanaingia kwenye biashara. Sasa hivi Gen Z wame take over. Kwa hiyo Gen Z wame take over, lazima tuwaonyeshe biashara nchi nyingine ambazo zimekuwa kibiashara. Kwa hiyo nakwenda kule kwa sababu ya Silent Ocean kuwaonyesha, lakini pia kuwaonyesha watu ofisi zetu za Silent Ocean Marekani. Baada ya hapo kuwaonyesha masoko mapya ya Marekani. Hii itazidi kuongeza kipato vya Watanzania ambao tuko nao tunaishi nao. Naomba waendelee kukaa kwenye kurasa za Kerry Mastori, Simulizi na Sauti, Rick Media, 7 Media, Bongo 5, naona hapa Bongo Touch na Bongo 24. Kaeni kwenye hizi peji mjifunze, muijue Amerika, mjue Donald Trump anatokea wapi, Michelle Obama historical background yake alifikaje Marekani, nitafika kwao. Sawa? Je, Biden wanasema, wengine wanasema bwana rais aliyekuwa madarakani sema bwana Biden sio mtu ni robot, nitakwenda kushika naye mkono nijue ni mtu au. Kwa hiyo wakae karibu kwenye hizi peji zenu, wajifunze waweze kukua, lakini kubwa zaidi kaeni kwenye ukurasa wa Silent Ocean Simba wa Bahari. Ila kubwa kuliko lote, hata nyinyi waandishi, na wapeni connection. Na wapeni connection. Mnamjua Kansela Salah? Kila mtu kwa muda wake atumie peji yake amposti Kansela Salah, sema asante Kansela Salah. Mtakuja kunishukuru. Mnaweza mkahisi utani, mtakuja kunishukuru kupitia peji zenu hizi binafsi na hizi za taasisi zenu. Semeni asante Kansela Salah. Lakini mwisho kabisa nimwambie Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, umefungua nchi, nchi imefunguka, kijana wako na kwenda Marekani kukuwakilisha. Na kwenda Marekani kuwakilisha. Hii ni International Airport, ndio niko hapa saizi naondoka. Zamani tulikuwa tunaondoka kwenye airport ndogo, sasa hivi tunaondoka kwenye airport kubwa ya kisasa imetulia, na kwenda Marekani kumwakilisha rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwenda Marekani kuiwakilisha Silent Ocean Simba Bahari.
Dude. Mwijaku, kuna shabiki kule, kuna shabiki ana swali kule. Kuna shabiki ana swali.